Sasa tunaenda huko nchi ya Korea kwa bwana Kim Jong Un ambaye anakuwa ni rais wa North Korea, ila watu wengi wa Tanzania wanapenda kumwita jina lile la utani la Kiduku. Bwana Kim Jong Un ameonekana akiendesha gari ambayo gari hii watu wengi sana imewashangaza kusema kweli. Ni gari ambayo mpya sana, nchi ambayo yenye vikwazo kama yake kuweza kuipata. Sasa ni gari gani hii ambayo ameonekana nayo? Kwanza alionekana kwenye tukio ambapo alikuwa anaenda kwenye yale mafuriko ambayo tulikuripotia hapa yalisumbua karibia na mpaka wa North Korea na China, Uiju huko kaskazini. Baada ya kuwa amefika kule, kuna alienda na treni yake, lakini ndani yake kulikuwa kuna gari mule kwenye hiyo treni, ambayo sasa gari hiyo labda nikwambie ni Mercedes Maybach GLS 600. Hiyo kwa sasa ndio toleo yani la gari yani hizi Mercedes Maybach ndo yani toleo la ambalo tunasema ni latest au toleo ambalo ndio jipya zaidi la aina hiyo ya gari, ambayo sasa hiyo ya kwake inakuwa ni toleo maalum ambalo linakuwa ni facelifted, yani limebadilishwa ule muonekano wa mbele, ambalo sasa iliweza kufunguliwa huko South Korea, yani majirani zao wa kusini mwezi April. Sasa hili gari akawa ameonekana nalo kwenye treni na watu wengi ikawashangaza, huyu jamaa hili gari imeingiaje? Na thamani ya hili gari kusema kweli inabadilika. Ukilinunua Marekani, makadirio ya bei yake ni zaidi ya dola 175,500 mpaka dola 230,000. Sasa chukua hiyo dola 230,000 kwa sababu yeye mpaka limemfikia yeye, kuna namna mazingira yamepitia, kuna michongo na nini, black markets na nini, vya juu hapo vinawekwa na nini. Ina maana gari hili lina thamani zaidi ya B plus huko, yani bilioni 1 ya Kitanzania plus. Unaona hiyo hatari. Kwa hiyo huyo ndo Kim Jong Un kaonekana na gari hiyo ambayo ilikuwa ipo kwenye treni ile, na ilikuwa ina tarehe zile za kuonesha, ilikuwa ina tarehe, mwezi, mwaka 1953 ni siku wenyewe wanasema ambao wanaadhimisha walivyoweza kwenye ile vita yao na Marekani. Kwa hiyo walikuwa wanaadhimisha ile miaka mingapi ile, pia siku kadhaa Korea waliadhimisha ile miaka 70 ya vita vile ambavyo viliisha hiyo. Kwa hiyo ilikuwa inaonyesha hivyo. Sasa hiyo ilionekana kwenye plate number za hiyo gari. Sasa na Kim Jong Un kuna alienda kule akawa amebeba wale watoto amekaa nao kwenye kambi hizo, lakini kubwa lilikuwa hilo. Lakini Kim Jong Un inajulikana anapenda sana magari, magari mazuri yale ya kifahari, na tunajua Putin mwenyewe amempa gari mbili mwaka huu, amempa gari mbili mwaka huu, zile limousine au gari zile tunajua zile za starehe zile ndefu za marais ambao alimpa Aurus, zile gari za Kirusi zile Aurus limousine akawa amempa zile. Lakini mbali na gari ambazo hata yeye mwenyewe anakuwa anatumia, mbali na magari hayo aliyopewa yeye mwenyewe binafsi kwenye stock ya magari yake yeye Kim Jong Un, magari katika stock yake anafahamika kwamba ana magari ya kifahari mengi sana, kama vile ana Mercedes Maybach S600 Guard, achana na hii inakuwa toleo la nyuma kidogo. Ana Cadillac na yenyewe imetengenezwa huko Marekani ambako amewekewa vikwazo generation ya 5 hiyo Cadillac. Alafu anakuwa na ana Rolls Royce Phantom. Unaona magari yalivyokuwa hayo ni yanakuwa magari ya gharama sana, lakini pia ana Lexus sedan ambayo hiyo Lexus sedan yake alionayo ni zile gari ambazo haziwezi kupitisha risasi na nini, nakupo ni presidential cars. Kim Jong Un anapenda magari mengi, anapenda sana magari mazuri, lakini kubwa kama nilivyokuambia limewashangaza watu ni namna gani huyu jamaa anapata kile anachokitaka wakati ana vikwazo vingi sana yani, lakini njia kubwa inasemekana ni kutumia nchi kama vile China, lakini kutumia black markets au masoko ambayo yanakuwa ni masoko yale ya siri sana, masoko isiyojulikana ya siri sana. Hiyo ndo njia imeonekana ambao wanatumia kwenye kampuni zile ambazo hazijulikani au kampuni za, ni kuseme tu kuna namna North Korea wametafuta wao ya kuweza kukwepa, yani hawawazi kuhusu vikwazo, hasa inapokuja masuala ya magari kama haya. Gari linatolewa mwezi April alafu muda huu mtu analo, hujui kaliingiza lini, lakini kaonekana nalo. Kwa hiyo imekuwa habari kubwa sana.
Get in the know, come on and get